بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea na darsa katika kitabu cha fiqh Al-Fiqh Al-Muyassar, fiqh iliyowepesishwa. Tupo katika mlango wa tano, albabu alkhamis, katika masala ya saba, almas'alatu as-sabi'a, mas'ala ya saba, alawqatu almanhiyu 'ani an-nafilati fiha, nyakati ambazo zimekatazwa kuswaliwa swala za sunna katika nyakati hizo. Al-awqat almanhiyu 'ani an-nafilati fiha, nyakati zilizokatazwa kuswaliwa ndani yake swala za sunna. Wanasema hunaka awqatun nuhiya an salati tatawwu'i fiha, zipo nyakati ambazo kumetokea makatazo, kukatazwa Waislamu an salati tatawwu'i fiha, kutokamana na kuswali swala za sunna ndani yake hizo nyakati. Illa mastuthniya, illa zile swala ambazo zimevuliwa katika makatazo hayo. Wa hiya awqatun khamsa, nazo ni nyakati tano. Al-awwal, wakati wa kwanza ambao tumekatazwa tusiswali katika wakati huo swala ya sunna, min ba'di salati subhi hatta tatlu'a ash-shamsu, kuanzia wakati wa kuswaliwa salatu subhi, yani baada salatu subhi, salatu al-fajri, kuanzia muda huo hatta tatlu'a ash-shamsu, mpaka jua lichomoze. Kwa hiyo mpaka pale jua litakapochomoza ndipo utaruhusiwa. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa ushahidi wa maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema, la salata ba'da salati al-fajri, hakuna swala itakayoswaliwa baada ya swala ya asubuhi, hatta tatlu'a ash-shamsu, mpaka pale litakapochomoza jua. Huu ni wakati wa kwanza ambao sharia imekataza watu kuswali swala za sunna mpaka pale litakapochomoza jua. Hadithi yake hii ametaja al-Imam al-Bukhari nambari 586, na ameitaja al-Imam Muslim nambari 827, na lafdhi ya hadithi ni ya Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala. Huo ni wakati wa kwanza. Athani, wakati wa pili, min tulu'i shamsi, kuanzia kuchomoza kwa jua, hatta tartafi'a qadra rumhin, mpaka liinuke lile jua kwa makadirio ya urefu wa mkuki. Min tulu'i shamsi, kuanzia kuchomoza kwa jua, hatta tartafi'a qadra rumhin, mpaka lile jua liinuke Qadra rumhin, kwa makadirio ya urefu wa mkuki, fi ra'yi al-ain, katika mtazamo wa jicho. Ni wewe ukitazama jua kuanzia pale lilipochomozea, alafu ulisubirie lirefuke kutoka pale lilipochomoza kwa makadirio ya urefu wa mkuki, ndipo hapo utaruhusiwa kuanza kuswali. Kwa maana jua likiwa linachomoza tu pale pale huruhusiwi kuswali pia. Huruhusiwi kuswali kwa yale ambayo tutayaona hapa. Tayib, anasema wa huwa qadru mitra takriban, na urefu wake mkuki unakadiriwa kwamba una urefu wa mita moja. Wa huwa qadru mitra takriban, makadirio yake mita moja. Wa yuqaddaru bilwaqti, ama makadirio ya muda, sio makadirio ya kipimo, makadirio ya muda, wakati, bihawali rubu'i saa au thuluthiha au thuluthuha, bihawali rubu'i saa au thuluthuha, kwa makadirio ya robo saa au theluthi yake. Rubu saa dakika 15 kama walivyosema baadhi ya ahlul ilm, au moja ya tatu ya saa, na saa ina dakika 60. Fa idha irtafa'at ash-shamsu ba'da tulu'iha, litakapoinuka jua baada ya kutoka kuchomoza kwake, qadra rumhin, kwa makadirio ya urefu wa mkuki, faqad intaha waqtu nahi, hapo wakati wa makatazo umeshakwisha. Kwa hiyo unaruhusiwa hapo kuswali, kwa kuwa wakati wa makatazo hapo utakuwa tayari umeshakwisha. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam li'Amr ibn Abasa, kwa ushahidi wa maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia Amr mtoto wa Abasa, Amr ibn Abasa, salli salata as-subhi. Baada ya sahaba Amr ibn Abasa kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya nabii Allah, ewe nabii wa Allah, akhbirni amma allamaka Allah wa ajhaluhu, hebu nikhabarishe, nijulishe kutokamana na yale aliyokufunza Allah ambayo mimi siyafahamu. Akhbirni ani salah, nikhabarishe kuhusiana na nyakati za sala. Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, salli salata as-subhi, swali swala ya asubuhi, salli salata as-subhi, swali swala ya asubuhi. Thumma aqsir ani salati, kisha jizuilie na kuswali, hatta tatlu'a ash-shamsu, hatta tatlu'a ash-shamsu wa tartafi'a, mpaka jua lichomoze. Wa tartafi'a, imekuja hivyo hapo kwenye kitabu imeandikwa hatta tatlu'a ash-shams, hatta tartafi'a, hatta tatlu'a ash-shams wa tartafi'a, mpaka lichomoze jua na liinuke kwa makadirio hayo ya urefu wa mkuki, ambayo makadirio ya wakati wanasema wengi katika ahlul ilmi robo saa takriban, kuanzia linapochomoza mpaka kurefuka huko, subiri dakika 15 takriban. Wali hadithi Uqba ibn Amir al-Ati, na kwa ushahidi wa hadithi ya Uqba ibn Amir al-Ati inayofuata, yani itakuja huko mbele. Wakati wangapi huo ambao ni makatazo? Huo wa pili, baada ya wakati wa kwanza, baada salatu al-fajr, tusiswali muda ule swala ya sunna mpaka jua lichomoze. Na hapo kuchomoza kwa jua ni kusubiria baada ya kuchomoza kwake lirefuke kwa makadirio ya urefu wa mkuki kama tulivyoona. Kwa hiyo dakika ngapi? Wanawazuoni wanakadiria kwa dakika za kileo kwamba dakika 15. Dhahiri, huo ni wakati wa pili ambao tumekatazwa tusiswali.
Na sababu ambayo ameitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nini tusiswali wakati huo jua limechomoza mpaka tulisubiri lirefuke kwa makadirio ya urefu wa mkuki, anasema fa innaha tatlu'u hina tatlu'u baina qarnai ash-shaytan, kwani wakati jua linapochomoza shetani anaweka mapembe yake pale, mapembe yake mawili, na mapembe shetani umbile lake ana mapembe. Kwa hiyo anaweka mapembe yake mawili baina ya jua pale linapochomoza, na wakati huo anafanya hivyo ili asujudiwe na watu makafiri. Wa hinaidhin yasjudu laha al-kuffar, na wakati huo ni wakati ambao makafiri wanalisujudia. Kwa hiyo wakilisujudia jua, shetani anaweka mapembe yake wamsujudie na yeye kadhalika. Ndio maana tumekatazwa tusiswali katika wakati huo. Wathalith, na wakati wa tatu, inda qiyami shams, ni pale jua linaposimama. Jua hufika wakati likasimama kwa dakika kadhaa, haliendi, limetulizana, latulizana kidogo. Na tutajua kwamba jua limetulizana, limesimama kwa alama za vivuli kama alivyosema ahlul ilm, wa yu'rafu dhalika biwuqufi dhilli la yazidu wala yankus, na hilo hufahamika biwuqufi dhilli, wa kusimama kwa kivuli. Kivuli ima cha nyumba au cha mti au cha kadha, utakapoona kwamba hakizidi wala hakipungui, kimebakia hapo hapo, huo ni wakati wa qaimu dhahira, wanaita hivyo wanawazuoni wa fiqh. Kwa wakati huo wa kusimama kwa jua katikati ya utosi pale napokuwa linasimama kabla ya kuanza kumili kuelekea upande wa magharibi, linasimama kidogo jua kwa wakati, kwa dakika kadhaa. Wathalithu, na wakati wa tatu, inda qiyami shamsi, ni wakati wa kusimama kwa jua, hatta tazula ila jihati algharbi, mpaka lianze kupenduka lile jua kuelekea upande wa magharibi. Na likifanya hivyo, wayadkhulu waqtu dhuhri, huwa umeingia wakati wa salatu dhuhur. Tumeelewana vizuri hapo kwamba wakati wa tatu wakati gani? Abu Sulaim, limesimama lafanya nini? Limesimama kwa dakika, wamekadiria baadhi yao dakika, wengine wakasema makadirio yake ni makadirio ya mtu kusoma suratul Fatiha. Makadirio ya kusimama kwake ni kitambo cha mtu akaisoma Fatiha mwanzo mpaka mwisho. Baadhi wamekadiria hivyo katika ahlul ilm. Hatta tazula ila jihati al-gharbi, mpaka lile jua lipinduke kuelekea upande wa magharibi, kwa maana limetoka katikati ya utosi wako, katikati ya kichwa chako, linamili sasa kuelekea upande wa pili. Uqba ibn Amir, kwa ushahidi wa hadithi ya Uqba ibn Amir al-Juhani radhiyallahu anhu, anasemaje Uqba? Thalathu sa'atin kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yanhana an nusalli fihinna wa an naqbura fihinna mautana. Thalathu sa'atin, nyakati tatu, nyakati tatu. Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallama, yanhana, akitukataza sisi masahaba, an nusalli fihinna, tusisali katika nyakati hizo. Rasul alayhi salatu wassalam anawakataza masahaba katika hizo tatu nyakati wasiswali.
Ni kuswali tu? Wa an naqbura fihinna mautana, pia anatukataza katika nyakati hizo tusizike maiti zetu, tusizike maiti zetu. Hina tatlu'u ash-shamsu bazighatan, wakati ule ambao tatlu'u ash-shamsu bazighatan, linachomoza jua likiwa linang'aa. Huo ni wakati wa kwanza. Hatta tartafi'a, mpaka lirefuke, kwa maana liinuke lile jua kutoka pale linapochomozea kwa makadirio ya ule urefu wa mkuki kama tulivyotangulia kusema. Wa hina yaqumu qa'imu adh-dhahira, na pale linaposimama jua wakati wa adh-dhahira, wakati wa dhahira katikati ya mchana, kipindi ambacho joto linashtad. Hatta tazula, mpaka lipinduke, kipindi ambacho la yabqa lilqa'imi fi adh-dhahira dhillun fi al-mashriq wala fi al-maghrib. Wakati wa dhahira hakuna kivuli kinachobakia, si mashariki wala magharib, kwa maana kivuli kimesimama, hakizidi kwenda huku wala hakipungui huku. Hatta tazula, mpaka lile jua lipinduke. Wa hina tatadayafu, na ule wakati ambao jua tatadayafu linamili, lilghurubi, kuelekea kuzama au kuelekea upande wa magharib, lilghurub hatta taghruba, mpaka lizame. Baada al-asr, hiyo huo ni wakati wa baada al-asr, jua linamili kuelekea kwenda kuzama, na ni kile kipindi ambacho jua linakuwa na rangi ya umanjano, isfirar, linakuwa na rangi ya umanjano lile jua. Wakati ule, wakati wa makatazo usiswali. Wa hina tatadayafu lilghurubi hatta taghruba, na ule muda ambao jua tatadayafu, kwa maana tamilu, linaanza kumili, kupinda kuelekea lilghurub, kuelekea kuzama, hatta taghruba, mpaka lizame. Wa maana tatadayafu lilghurub, maana yake tamilu lilghurub, ndio hiyo hiyo. Wakati wangapi huo? Watatu. Warabi', wakati wa nne, min salati al-asri, kuanzia wakati wa salatu al-asri, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua. Tofauti yake utaona hapo, hina tatadayya wa hina tatadayyafu lilghurubi hatta taghruba, kwa maana kuna wakati baada ya salatu al-asri halijaanza jua kufanya hivyo, lakini sasa wakati wa baada ya al-asri mubashara pia hakuna swala ya sunna. Min salati al-asri ila ghurubi shams, kuanzia salatu al-asri baada ya kusaliwa, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua. Chini kwenye hashi anasema ila ghurubi shamsi, maana yake shuru'uha fil ghurub, kule kuanza kwake kuelekea magharibi. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa ushahidi wa maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, la salata ba'da al-fajr hatta tatlu'a ash-shamsu wala salata ba'da al-'asr hatta taghiba ash-shams. La salata ba'da al-fajr, hakuna sala ba'da al-fajr hatta tatlu'a ash-shamsu, mpaka lichomoze jua. Wala salata ba'da salati al-'asr, na wala hakuna sala itakayosaliwa baada salatu al-asri hatta taghiba ash-shamsu, mpaka jua lizame. Hadithi muttafaqun alayh, ameipokea al-Imam al-Bukhari, ameipokea al-Imam Muslim rahmatullahi alayhima. Wal waqtu al-khamis, na wakati wa tano, idha shara'at fil ghurub, Aidha shara'at ash-shamsu fil ghurub, pale jua linapoanza kuelekea kuzama. Kuna nyakati mbili hapo. Kuna wakati baada salatul asr ni wakati huo, na kuna wakati jua linaanza kuelekea kuzama ni wakati huo. Umeelewa hapo Abu Sulaim? Nimekuuliza umeelewa? Sasa wewe rudia, sema sijaelewa au nimeelewa. Kuna wakati kuanzia baada ya kuswaliwa al-asri mpaka kuzama kwa jua, huu ni wakati. Kuna wakati jua laanza kuelekea kuzama, huu ni wakati. Waweza ukasema huu wa pili umeingia kwenye wa kwanza kwa kusema baada salatul asr, baada salatul asr, lakini huenda ikawa ni baada salatul asr jua halijaanza kumili kuelekea kuzama. Au mwingine hakuswali al-asr akaja akaswali al-asr muda ambao watu washaswali al-asr. Kwa hiyo tunamwambia baada salatul asr yake yeye aliyoiswali, au baada salatul asr iliyoswaliwa msikitini. Hakuna swala kwa ambaye kashaswali salatul asr, ila kwa ambaye hakuswali salatul asr. Kama tutakavyoona kuna baadhi ya sura zimevuliwa kama alivyosema kwenye kichwa cha habari, illa mastuthnia, ila zile swala zilizovuliwa kwamba isipokuwa hii utaiswali hata ikitokea mazingira haya, isipokuwa hii kwa mazingira haya utaiswali hata kama kuna wakati wa makatazo. Idha shara'at ash-shamsu fil ghurubi mahsuratan fi thalathati awqatin, linapoelekea jua kuzama, hili limethibitiwa katika nyakati tatu. Wa kwanza katika nyakati zake ni wakati wa min ba'di salati al-fajr, baada swala ya alfajiri, hatta tartafi'a, mpaka jua liinuke, qadra rumhin, makadirio ya urefu wa mkuki. Wa hina yaqumu qa'imu adh-dhahira, na pale jua linaposimama katikati ya utosi wakati wa adh-dhahira, hatta tazula shams, mpaka jua lipinduke kuelekea upande wa al-maghrib. Wa min ba'di salati al-asri, na kuanzia baada ya kuswaliwa salatu al-asri, hatta yatimma ghurubu shams, mpaka kule kuzama kwa jua kuwe kumetimia. Hapo unaruhusiwa kuswali kwa kuwa jua limeshazama. Hizo ni nyakati tano. Ndio maana nikasema kuna wakati mwingine uliingia kwenye wakati mwingine. Mfano huu wa tano aliozungumzia idha shara'at fil ghurub, huu umeingia kwenye wakati wa baada al-asr. Na ndio maana wengine wanataja nyakati tatu tu: jua linapochomoza, ay baada al-fajri, kadhalika qaimu dhahira, na jua linapoelekea kuzama. Lakini ili waongeze na wakati mwingine wakaongeza kule baada ya alfajiri watu wasiswali mpaka jua lichomoze, na likichomoza jua pia usiswali mpaka jua lirefuke. Wakati umeongezeka huo, lirefuke kwa urefu, kwa makadirio ya urefu wa mkuki. Kwa hiyo ukizihesabu zinakuwa ni tano. Kwa taabiri nyingine ya baadhi ya fuqaha wanazitaja nyakati tatu, lakini tatu zimeingia ndani yake tano. Dhahir, nani hajaelewa? Tayib. Amma hikmatu nahi ani salati fi hadhihi alawqat, hekima ya kukatazwa watu kuswali katika nyakati hizi ni zipi hekima zake? Kuna hekima gani kuzuiliwa kuswali katika nyakati hizi? Wanasema amma hikmatu nahi, ama hikma ya kukatazwa ani sala, kutokamana na kuswali, fi hadhihi alawqat, katika nyakati hizi, faqad bayyana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, bas kwa hakika alishabainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna al-kuffara ya'buduna ash-shams, ya kwamba makafiri wanaliabudia jua, Inda tulu'iha, wakati wa kuchomoza kwake, wa inda ghurubiha, na wakati wa kuzama kwake, kama ilivyokuja hadithi ya Amr ibn Abasa. Tumesoma hadithi ya Amr ibn Abasa, alimuuliza Mtume sallam, ya nabii Allah, ewe nabii wa Allah, akhbirni, nipashe habari, nifunze yale ambayo amekufundisha Allah subhanahu wa ta'ala nisiyo yafahamu mimi. Akamweleza bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, swali alfajiri, kisha jizuilie usiswali mpaka jua lichomoze, kwani wakati huo ni wakati ambao shetani anaweka mapembe yake mawili na akawa anasujudiwa wakati huo na makafiri. Na katika kuzama akamwambia, thumma aqsir ani salah, kisha usiswali hatta taghruba, mpaka jua lizame. Fa innaha taghrubu, kwani lile jua lile linapoelekea kuzama huzama baina qarnai shaitan, baina mapembe mawili ya shaitan. Kwa shetani anaweka mapembe yake wakati wa kuchomoza kwa jua na wakati wa kuzama kwa jua. Ama ule wakati ambao vivuli vinasimama, qaimu dhahira, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wakati huo fa innahu hina idhin tusjaru jahannam, ndio muda ambao jahannam inachochewa, ndio muda ambao jahannam inachochewa na inakolezwa katikati ya mchana. Hizo ni illa ambazo zimekuja katika hadithi na sababu. Faqad bayyana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anna al-kuffara ya'buduna ash-shamsa, kwani ameshabainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba makafiri wanaliabudia jua, na Allah amekataza la tasjudu lishams, msilisujudie jua, wala lilqamari, wala msiusujudie mwezi, wasjudu lillah, wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun, msujudieni Allah aliyeyaumba hayo. Allah kaumba jua, Allah kaumba mwezi, msujudieni muumba wa hivyo kama nyinyi kweli ni wataabadi. Yaabuduna shams, makafiri wanaliabudia jua, inda tulu'iha, wakati wa kuchomoza kwake, wa inda ghurubiha, na wakati wa kuzama kwake. Na tumesema shetani anafanyaje wakati huo? Anaweka mapembe yake. Fatakunu salatu almuslimi fi tilka alawqati fiha mushabihatan lahum, fiha mushabahatan lahum. Fatakunu salatu almuslimi fi tilka alawqat, hivyo tumekatazwa kwa sababu zitakuwa swala za Muislamu katika nyakati hizo ndani yake mushabahatan lahum, kuna mfanano wa kujifananisha na wao. Hata kama Muislamu hasujudii jua linapochomoza wala linapozama, lakini kule kuafikiana sura ya swala yako na swala ya wasiokuwa wewe, hupatikana ile mushabaha, mfanano. Na sisi sharia yetu katika makusudio yake wasifanane Waislamu na wasiokuwa wao. Waislamu wasifanane na wasiokuwa wao katika kila kitu. Katika mavazi, Muislamu anavaa mavazi yake ya Kiislamu, inajulikana kwamba huyu kapita Muislamu hapa. Nadra kwamba mtu kavaa kanzu, japokuwa anavaa wengine, lakini rasmi kwamba ni vazi la watu fulani. Kapita Muislamu na kanzu yake na kilemba na kofia, hawezi kusema mtu kwamba kapita Yahudi hapo au kapita Mnasara, kwa sababu ana address yake ya kimavazi. Lakini wewe Muislamu unavaa t-shirt na jeans, ukipita sehemu pup, mimi nitajuaje kama wewe ni Muislamu? Huoni kwamba utatupa tabu? Tukusalimie salamu gani? Sisi tukikuona umevaa t-shirt na jeans tunakwambia vipi habari, Habari yako. Sasa wewe utajipapatua, asalamu alaykum. Ah, mwenzangu, kwa nini huna address? Yani sikutambui. Sikutambui. Wantia uzito. Lakini sipati uzito, sasa kavaa kanzu yake, kilemba chake, kavaa kofia yake, asalamu alaykum wa rahmatullah, unaitoa bila wasiwasi, hata kama ni kafir, sababu umeghurika na mavazi yake yale ambayo kwamba amevaa. Na kuvaa mavazi yasiyokuwa yetu ni kukithirisha wigo wa wasiokuwa sisi, wakaonekana ni wengi, kumbe sisi tuko wengi. Sasa Uislamu ulipokuja na sharia zake haukufeli katika mavazi, kwamba tukawa tumekosa mavazi kiasi kwamba tukaruhusiwa tuige mavazi kwa wasiokuwa sisi. Hapana. Mavazi yalikuwa yakipendeza kwa mtume wetu alqamis, kanzu, kama ilivyokuja katika kitabu cha Ibn al-Qayyim Zadul Ma'ad, katika upande wa mavazi alikuwa akiyapenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunatakikana sisi tujibague kwa dini yetu na taalim za dini na shaira na zile nembo za Uislamu wetu. Tusitekwe kiasi kwamba tukachukua tamaduni za kimavazi za watu wengine. Hapana. Tumuigeni hata Bwana Yesu katika mavazi, alikuwa akivaa kanzu alayhi salam. Nabii Isa alikuwa akivaa kanzu na kilemba. Hata hawa ambao wanaitakidi kwamba ni Mola wao katika picha zao wanapomchora, na sisi tunafahamu kwamba si yeye yule, si tunafahamu kwamba si yeye yule aliyechorwa, si Nabii Isa, kwa kuwa huyo aliyemchora alikuwa wapi? Yule aliyempiga picha alikuwa wapi? Alimuona wapi? Lakini tunasema kwamba pale wanapomchora wanamvalisha kanzu. Tujaona picha Nabii Isa wanaomuitakidi kwamba ni Yesu kavaa suti na tai. Sababu kuna watu wanachukua takalidi za watu wengine na kuiga watu wengine na mila za watu wengine. Wapi kavaa tai Nabii Isa? Wapi kavaa suti? Na kwamba akaonekana anavaa suti na tai iko smart. Jahili wewe. Hata kwenye picha zao wanamchora amevaa kanzu na kilemba. Naam, vile ndivyo alivyokuwa akivaa alayhi salam. Kwa sisi Waislamu tukivaa kanzu na kilemba tumemwiga mpaka Nabii Isa. Twampenda nabii wa Allah na mtume wake kama tunavyompenda Mtume Muhammad aliyevaa vile vile kanzu na kilemba. Sasa muonekano wa sura, sisi Waislamu tunatakiwa tuonekane katika muonekano wa Kiislamu. Ikiwa wewe unaswali wakati jua limechomoza, lengo lako si kwamba wayaabudia mapembe ya shetani, wala unaungana na wale wenye kuabudia, la, lakini kwa kuwa muda huo ndio muda wanaofanya ibada zao wale, sheria ikakukataza ili msifanane. Na ndio maana walipokuwa wale Mayahudi wa mwanzo wananyoa ndevu, wanabakisha masharubu, sisi sheria yetu ikatutaka tufuge ndevu, tupunguze masharubu, tutofautiane na Mayahudi. Pale ilipokuwa Mayahudi wakiingia katika masinagogi zao kuswali, wanaswali pekupeku. Ikaja katika mafunzo yetu sisi tukatakiwa baadhi ya wakati tuswali tumevaa viatu, kutofautiana na Mayahudi. Na wanasema mara alizoonekana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuswali kwa viatu ni nyingi kuliko alionekana kuswali bila ya viatu. Na aliulizwa sahaba Anas ibn Malik, na hadithi iko kwenye Bukhari, asalla an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fina alayhi? Anas, hivi kweli Mtume sallallahu alayhi wasallam aliswali akiwa amevaa viatu vyake viwili? Akasema naam. Akajibu Anas, ndio. Yani nathibitisha hilo limetokea, Mtume kafanya hivyo.
Kwa yule ambaye atakuwa na uwezo wa kufanya hivyo aswali amevaa viatu. Ila wapi sasa aswali na viatu vyake ni jambo jingine. Aingie msikitini hapa, nasru min Allah, akavaa viatu, halikatazwi, ila latakikana lifanyike hilo sehemu ambayo tayari kuna ilmu, yani elimu ilishatangulia. Lakini pia viatu vyako bila shaka vitakuwa vina vumbi. Kwa hiyo ukiwa hauna budi utekeleza sunna, swali sehemu ambapo kwamba hakuna mtu ana mamlaka napo zaidi ya wewe. Swali nyumbani kwako, tekeleza sunna hiyo siku moja moja. Swali nyumbani kwako, umevaa viatu vyako, sebuleni, ukumbini, chumbani, kwa mujibu wa vile vitakavyokuwa viatu vyako, au kwenye ufuko wa bahari au shamba. Kwa kuwa msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipindi kile wanaswali na viatu, si msikiti hii ambayo sasa hivi ina mazulia na ina makapeti. Ilikuwa ni msikiti una changarawe tu. Kwa hiyo kuingia na viatu si jambo gumu dhahiri, Lakini kikubwa itangulie ilmu, kwa kuwa waweza ukalifanya hilo jambo likaleta zogo msikitini. Kwa mnasaba huu mara nyingi napenda kurudia kukitaja kile kisa kilichotupata sisi wenyewe. Tuko katika msikiti fulani Ubungo, miaka ya 2011 2012 takriban. Tumedarasisha, nakumbuka kitabu Umdatul Ahkami, tukafika mlango wa kuswali kwa viatu. Kuna baadhi ya Waislamu wanaona kwamba kuswali kwa viatu ni wanaswali Wakristo wanaingia makanisani na viatu. La, hata sisi turuhusiwa. Wala si jambo la kuwananga wao kwamba oh, nyinyi mswali na viatu. Sisi pia kwetu lipo. Kwa hiyo msiwanange, kwetu pia lipo. Almuhim, tukafundisha ule mlango. Kuna kijana akawa ameuelewa ule mlango. Siku ya pili akaenda katafuta raba zake. Bahati nzuri yule kijana namshukuru Allah mlipe kheri, zile raba alizifua na hakuzivaa zaidi ya mlangoni pale. Lengo lake lilikuwa mtu akisema wengine sana uchafu, mwingia uchafu hapa, ainue raba yake ambaye angalia kuna uchafu hapa, raba nyeupe imefuliwa, hiyo uchafu uko wapi wewe? Ndio lengo lake lilikuwa. Lengo zuri, lengo baya? Lengo zuri, lakini kwenye jamii isiyofahamu. Akaingia salatu dhuhuri kama sijakosea, imekimiwa pale, watu wamepanga safu. Bwana mmoja ndugu yetu aitwa Baba Amina, katika watu wa stendi pale, Allah mhifadhi, ndio mwanzo mwanzo watu wanaoingia kuswali pale, asema imam amekasirika, imam, kuna muumini kajisahau hapa. Yaani kajisahau, katoka huko hakuvua viatu mpaka ndani ya msikiti. Nikamwangalia yuko wapi huyu hapo, kaingia na viatu kajisahau. Kumwangalia si mtu wa kujisahau. Mimi nikakumbuka kwamba ni ule mlango tuliosoma jana. Huyu jamaa sasa anataka kuja kufanyia kazi kwenye jamii ambayo haijaelewa. Mtihani huo. Sasa nafanyaje? Namvua? Nitamvuaje wakati nishampa dalili mimi jana au nishamsomesha? Sasa jirani yake kuna mzee mtu mzima, na yani ghadhabu zimemjia mpaka na hema. Imamu, umeona huyo? Yani nilikuwa kwenye mtihani mzito. Nikamwambia nimemwona, nitafika hapo. Apangisha safu ya kwanza, alikuwa kwenye safu ya pili, upande wa kulia. Kufika kwake pale mzee sasa kana anaangalia nitachukua uamuzi gani. Nikamwambia, umevaa viatu? Anambia ndio. Hebu inua viatu vyako. Akainua. Mashallah, havina mchanga. Yule mzee akanitazama. Yani bila shaka aliswali na ghadhabu mwanzo mpaka mwisho. Sidhani kwamba alisoma al-Fatiha. Baada ya kutoa salamu mzee akasimama kwanza. Salamu alaykum Waislamu. Waislamu sunna ziko.
Huu ni uhuni huu. Yani sio sunna, huu ni uhuni. Watakuja wahuni wengine watavuta bangi watasema pia ni sunna. Nikamwambia mzee wafanya vurugu msikitini, toka nje. Akatoka nje akapata wafuasi. Zogo msikitini. Nje ya msikiti. Wewe haiwezekani, haiwezekani. Ukafiri. Almuhimu lile jambo likawa limezagaa katika misikiti ya jirani pale. Ikawa ni gumzo la wiki katika maeneo yale. Sasa hii nataka niwape, mara nyingi napenda kukirudia hichi kisa kwa sababu ndani yake kuna ibra kwamba kweli ni sunna, lakini je, jamii imefahamu jambo hilo? Na ndio maana Ali bin Abi Talib katika hadith, katika athar aliyotaja al-Imam al-Bukhari rahimahullah, anasema hadithu an-nasa bima ya'rifun aturiduna an yukadhaba Allah wa rasuluhu. Maana yake wahadithieni watu yale wanaoyajua. Kimletea mtu kitu kipya, anasema Ali, nataka akadhibishwe Allah na mtume. Yani mtu utamletea kitu yeye hakifahamu, na wanasema man jahila shay'an adahu, asiyekijua kitu anakuwa ni adui wake hicho kitu, kwa kuwa hakijui tu, na anakuwa ni adui pia kwa watu wa hicho kitu, atakuwa ni adui zake. Man jahila shay'an adahu. Kwa hiyo wahadithieni watu yale wanaoyafahamu, kinyume na hapo atakadhibishwa Allah na mtume wake. Watu watasema hapana, hili hakulisema Allah, si kweli. Hili hakulisema mtume sasa, si kweli. Kwa nini umewaletea watu kitu kipya? Kwa lazima ilmu itangulie. Unapotaka kufanya jambo lolote tanguliza ilmu. Zamani, zama za ushabab, ndo tunaanza kufahamu sunna. Kipindi kile ni ile sunna ya Kiansari. Tumesoma hizi hadithi za viatu na nini. Mimi nikaenda kijijini kwetu kutoa khutba msikitini siku ya Ijumaa. Kuingia kutoka kwenye mlango wa msikiti nimevaa viatu mpaka juu ya mimbar. Basi watu hawakusikiliza khutba, kwa wanaangalia vile viatu tu. Yaani mwanzo mpaka mwisho. Wametuletea mambo gani hapa? Vikawa vinawashughulisha vile viatu. Mimi naona ni sunna na nina dalili, lakini hawa watu wanafahamu, wanaelewa. Kwa ni ile ghaira ya shabab, unapokuwa unaanza kupata maarifa katika sunna, kila kitu wataka ukifanye. Sheikh mmoja wa Misri katika mawaidha yake alikuwa akisema, walipoelewa kwamba kuna sunna kuswaliwa kabla al-maghribi, na misikiti mingi hawaswali kabla ya maghrib, hata huku kwetu. Yaani kishadhiniwa adhana ya maghrib, kinachofuata ni iqama. Kweli si kweli? Misikiti mingi iko hivyo, sio yote ila mingi. La ilaha illa Allah, wanaitikia dua pale ya baada ya adhana, baada pale Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, watu wanakimswala wanaswali. Kwa hiyo huyu Sheikh anasema zama za ushabab na yeye zama za ujana, yuko na mwenzake, wakaenda kwao kijijini, wakasema leo hii sunna ndio siku ambayo itaanza hapa. Kwa hiyo baada ya muadhin kuadhin, wale vijana wawili wote wakasimama sehemu ya kuswalia imamu pale, Allahu akbar, wanaswali sunna. Maana yake nini? Hamkim swala mpaka tumalize kuswali, tuchezee hapo, ndio maana yake. Basi zogo kuna wazee na nini. Almuhimu kwamba haya anakuja kuyazungumza kipindi tayari ni mtu mzima. Anasema ilmu kwa vijana inatakiwa iendane na busara pia za watu wazima. Bila hivyo maharibifu ni makubwa kuliko kupatia. Haya tunayatanguliza katika mnasaba kama huu.